Inaitwa magurudumu. Hiko ni kitu muhimu sana ama ni kiungo muhimu sana ambacho kinatakikana kiwepo kwenye gari ili gari iweze kwenda ama matairi. Na tunaye hapa mwalimu Mwakimwagile, tutakwenda kufahamu ndani zaidi matumizi ya matairi kwa usahihi kabisa, na tutakwenda kufahamu pia aina ngapi za matairi, lakini ni namna gani ama kipindi gani ambacho anatakiwa ubadilishe hayo matairi. Mwalimu, habari yako?
Salama salama.
Kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye msimu wa ripoti za mtaa barabara salama kwenye matumizi mbalimbali ya barabara.
Naam, naam.
Aha, leo tunakwenda kuzungumzia swala zima la matairi ama magurudumu. Kwanza tunapozungumzia magurudumu ama matairi tunamaanisha kitu gani?
Tukisema magurudumu ama matairi, matairi ni neno la Kiingereza kidogo from neno tire. Matairi ni mipira yenye umbo la duara, sio mviringo, duara ambayo hufungwa kwenye chombo cha moto ili kuwezesha chombo kile kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hivi hufungwa labda kwenye diff ama kwenye axle. Naam.
Bana, hiyo ni maana nafikiri umeipata vizuri, lakini kwa ambao unatumia baiskeli unaweza kujiuliza kwa nini amesema chombo cha moto ili hali baiskeli sio chombo cha moto. Wale wametumia chombo cha moto, baiskeli nayo inafungwa matairi.
Ndio. Kwenye chombo cha usafiri.
Chombo cha usafiri.
Naam.
Basi sawa. Tunapozungumzia haya matairi, kuna tufahamu kwanza kuna aina ngapi za matairi ama magurudumu, kwa sababu kuna kwenye kila usafiri, kwenye gari ndogo kuna matairi yake, kwenye gari kubwa kuna matairi yake, kwenye matrekta kuna matairi yake. Sasa kuna aina ngapi za matairi?
Kwenye aina za matairi, unajua kila wanataaluma huwa wana namna zao za kuchambua vitu. Kuna watu wanasema kuna aina mbili. Kuna rotational tire ambayo haya ni magurudumu yale ambayo yanawezesha chombo kwenda, umeona, lakini pia kuna alternative size. Yaani hizi ni zile ambazo zinaburuzwa. Yaani najua natumia lugha ambazo kidogo watu zitaletea tabu kidogo.
Itakuwa ni ngumu kidogo.
Kwenye gari kuna kuwa na difu na axle. Difu ndio inazungusha. Yaani tairi za kwenye difu ndio zinazungusha ile gari liweze kwenda. Lakini tairi za kwenye axle zinavutwa tu. Zinazunguka zenyewe bila kusukumwa na mfumo wa gari. Sasa kuna aina mbili za tairi kwa namna hiyo. Lakini kuna wengine huja na aina nne za tairi. Wamesema kuna zile za pure off-road, tairi mahususi kwa ajili ya njia ambayo si ya lami, na kuna off-road. Hizi ni kwa ajili, yani tofauti ya hii na ya kwanza na ya pili ni kwenye matumizi ya asilimia ngapi inatumika katika eneo hilo. Ile pure off-road ya asilimia 100 inatumika katika off-road. Lakini hii nyingine ni kwa ajili ya asilimia 80 off-road, asilimia 20 inaingia kwenye surface ya lami. Lakini kuna all terrain. Hii ni aina ya tairi ambayo haichagui. Yenyewe asilimia 50 kwenye off-road, asilimia 50 kwenye lami surface. Na kuna ile ambayo ni ya lami surface 2. Hii ukienda kwenye off-road unaenda kuua huo mpira. Kwa hiyo hawa wachambuzi wa hivyo wamesema 4, hawa wengine wamesema 2.
Lakini nafikiri tumepata kufahamu kuhusiana na haya aina za matairi, kwa sababu mwalimu amesema hapa kuna matairi ambayo yanatumika tu kwenye lami na kuna matairi ambayo yanatumika tu kwenye rough road, kwenye njia za vumbi, lakini kuna ambayo ni asilimia 50 kwa 50 huku lami na kuna ambayo 80 kwa 20.
Tuseme vumbi, njia za vumbi.
Sawa. Na kwenye hizi aina za matairi ni wakati gani ambao utajua hii tairi yangu labda ya gari ambayo natumia imeisha, natakikana kubadilisha niweze kufunga tairi nyingine mpya?
Hapo katika mazingira ya kujua kama tairi imeisha kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, mpira ambao umekwisha pitwa muda wa matumizi, mpira huo haufai kutumika. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni pale inapokuwa kashata za kwenye tairi zimepungua kiasi kwamba kama utatumia kipimo cha kienyeji cha kutumia coin ukadumbukiza kwenye kashata hapa, kichwa cha kwenye ile sarafu kikadumbukia, maana yake hiyo bado iko vizuri. Kama kichwa kinatokeza chote hakijagusa hata kidogo nani hii kashata, maana yake tairi hiyo tayari kashata hizo zimeisha, hazifai kutumia katika barabara. Hiyo ni aina ya kienyeji, lakini kuna kipimo ambacho kuna mita ambayo unapimia ina kijincha hivi kama kalamu, yenyewe ipo maalum kwa ajili ya kupimia tairi.
Na kiutaalamu zaidi, inawezekana watu hawalifahamu hili, wengi wao unajua kuna changamoto na ulishakuja kuniambia mwalimu kwamba kuna road accident na road crashes ambazo hizi zinawezekana zikatokea kwa baadhi ya watu ambao wanatumia matairi kipara.
Naam, kwa kutofahamu kuna naam.
Athari za labda athari zake mtu akitumia tairi ambalo limeisha muda wake na anahitaji kubadilisha, lakini bado anatumia tairi kipara, kiufundi zaidi hii anaweza akapata kitu gani ama akatokewa na kitu gani?
Kama nilisema kuna rotation tire, tire zile ambazo zinasukuma gari. Tairi kama ile inapokuwa kipara, maana yake ni moja kwa moja kwamba itafanya gari iwe inateleza kwenye barabara, kwa sababu mashine inasukuma tairi izunguke na ile tairi haiwezi kushika barabara. Hiyo tairi kipara.
Na hivyo kupelekea gari ile kushindwa kufanya dereva kushindwa kufanya maamuzi anayohitaji katika barabara. Inawezekana anahitaji kukata kona, akakata kona, gari ikateleza, ikaskid, ikaenda ikapiga ubavu au ikapinduka. Lakini pia inakuwa ugumu kwenye kufunga breki. Tairi ambayo ni kipara kwenye breki inakuwa dereva hana maamuzi, anafunga breki lakini tairi haiwezi kushika lami. Umeona?
Ina maana
Hivyo inapelekea tunachosema road crash, sio accident, kwa sababu wakati unatoka unajua kazi matairi yako ni vipara. Unapoenda huko maana inaweza kusababisha ajali kwa makusudi.
ina maana kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya tairi na barabara endapo unaendesha gari kwenye ule mshikamano.
Naam.
Mwalimu, wakati kwenye matumizi ya barabara tunatumia haya matairi, mtazamaji labda anahitaji pia kuweza kufahamu ni wakati gani ambao atakiwa ajue kwamba hili tairi langu sasa limeisha matumizi.
Asante. Watengenezaji wa matairi wana utaratibu wao wa uwekaji wa tarehe ya kutengeneza tairi. Kupitia tarehe ile unaangalia taratibu za nchi husika. Kwa mfano, kuna nchi matairi yanatumika muda wa miaka 5 tu toka yalipotengenezwa. Kuna nchi matairi yanatumika muda wa miaka 8 toka yalipotengenezwa, na kuna nchi nyingine miaka 10. Sasa kwenye tairi kuna kiduara ambacho kinaonyesha tarehe ya kutengenezwa. Lakini kiduara hiki chenyewe kinaonyesha wiki ya kutengenezwa na mwaka wa kutengenezwa. Kwa mfano hapa tuna 2019. 20 ni wiki ya 20 ya mwaka 2019. Wiki ya 20 nadhani itakuwa ni mwezi wa April au Mei 2019. Kwa hiyo toka 2019 utahesabu
Kutoka pale
kutoka pale miaka 8 kwa mujibu wa taratibu za TBS, miaka 8 hadi baada ya miaka 8 hiyo tairi itakuwa haifai tena kutumika hata kama bado iko store haijatoka.
haifai tena kutumika.
Sawa sawa. Lakini pamoja na tarehe hii ya kutengeneza bado pia kuna namna gani ulitunza tairi hiyo. Kama tairi hii itakuwa imewekwa kwenye jua, haitafika hata miezi 6, itakuwa ishaharibika. Kama tairi itakuwa sehemu ambayo ina unyevunyevu, itaharibika kabla ya muda wa miaka hiyo iliyotajwa. Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya utunzaji, lakini unaangalia tarehe ya kutengeneza ambayo wiki na mwaka wa kutengeneza, unaangalia miaka mbele. Miaka mingapi mbele kutokana na utaratibu wa nchi husika. Naam.
Labda kwa swali langu tu niweze kufahamu na kwa faida pia ya mtazamaji, sifa gani muhimu ambazo mtu atakiwa kuzifahamu ajue kwamba hii tairi ni nzuri na imara?
Yaani tairi mara nyingi ziko za zinatokana na niseme material aina mbili. Kuna tairi ambayo ni ya pure rubber. Rubber yani mpira mtupu. Lakini kuna tairi ambayo aina ya mpira uliotumika ni ule mpira niseme fabricated. Ndugu zangu wa kanda ya Ziwa wanasema wa kubumba. Yaani ni material imetengenezwa kupata aina ya mpira, lakini katika uhalisia sio mpira, ila ni mweusi kama unavyoona mpira mwingine, lakini unakuwa na tatizo kidogo. Tatizo lake ni kwamba hauwezi kuwa na uimara kama wa ile mpira halisi, yani raba yenyewe. Naam. Kwa hiyo mpira mzuri ni ule mpira unatengenezwa kwa raba halisia.
Labda kwa kumalizia malizia tu mtazamaji wa Thinkers TV, mimi nikusihi tu uendelee kuwa na sisi, lakini kwa kumalizia kwa kile ambacho tumekiweka hii leo kupitia Barabara Salama, mwalimu, labda mambo gani muhimu ambayo tunaweza kuzingatia kwenye haya matumizi ya magurudumu ama matairi?
Unapotoka nyumbani kwenda dukani kununua mpira, unakuwa na mambo yako ambayo mwenyewe unahitaji kwenye ule mpira. Lakini kitaalam kuna mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, unatakiwa ujue wewe unapendelea kutembea mwendo kasi wa kufikia ngapi. Kila mpira umewekwa, umejengwa, umetengenezwa kutokana na spidi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Formula 1, utatafuta mpira ambao unafika kilomita 300 kwa saa. Kama wewe ni mtumiaji wa kawaida, utatafuta mpira wa spidi ambayo wewe unapendelea. Kwa hiyo cha kwanza ni mwendo kasi utakaotumia wewe kwenye mpira ule. Sije ukanunua ukawa wewe unatembea spidi 120, maana gari ndogo zinaenda mpaka spidi hiyo, wanaruhusa kwa baadhi ya maeneo. Alafu kwenda kununua mpira ambao mwisho spidi 100, kilomita 100 kwa saa. Maana yake mpira utaleta madhara kwa sababu utapasuka kutokana na kupata moto ama kufumuka. Lakini la pili ni ukubwa wa rimu unaotumia. Kwa mfano rimu yako ni inchi 16. Lazima unapoenda dukani ukanunue mpira wa rimu wa size hiyo wa inchi 16. Rimu yako ni mpira wa inchi 17. Ukanunue mpira wa inchi 17. La tatu ni aina gani ya barabara utatumia. Tunarudi kule kwenye aina za matairi. Kama wewe ni mfugaji, muda mwingi uko shambani, unatembea kwenye mifugo, unabeba maziwa, unabeba mazao ya shambani, maana yake kwamba wewe uko sehemu kubwa ya matumizi yako ni off road.
Lazima ukanunue mpira ambao ni wa off-road. Kama wewe ni kutoka tu unatoka Ngamiani unaenda zako Posta, unatoka Posta unaenda Ngamiani, unaenda nani Majani Mapana, unatoka Kisutu unaenda zako Kariakoo, Kariakoo Upanga, Upanga Mwenge, lami kwa lami, lazima ununue mpira ambao unatumia kwenye surface ya lami muda wote.
Seri ya mjini mjini.
Naam. Lakini la nne ni unaenda kufungwa wapi? Kwa mfano hapa tulipo unaona kuna mabasi makubwa, kuna malori. Mpira ambao unaenda kufunga kwenye diff unakuwa tofauti na mpira ambao unaenda kufunga kwenye XL. Lazima uangalie hilo mpira huu unafungwa wapi. Naam.
Bana, hayo ni mambo muhimu ya kuzingatia kwenye matumizi sahihi ya magurudumu ama matairi. Kwenye uhalisia tunamwona ndugu yetu pale anafanya mabadilisho ya matairi yake kwenye uhalisia wa kufahamu kwamba hii tairi yangu sasa imeisha, ngoja nibadilishe. Na kuna zile changamoto mwalimu, unajua mtu labda tairi anabadilisha tairi moja, nyingine anaziacha. Ile naye kwa upande mmoja mwingine inaweza ikamletea athari kwenye matumizi ya barabara.
Kwenye kubadilisha matairi kuna kitu anaita mzunguko wa ubadilishaji wa matairi. Unapotoa tairi, labda tairi imekuletea tabu ya mguu wa kulia upande wa mbele, maana yake ni kwamba utakaweza kureplace lazima iwe ya mguu wa kushoto nyuma ndio ije pale. Yaani tairi zinapishana hivi kwa X. Ya mbele inaweza kaja hapa, ya mbele inaweza kaja hapa, yaani ya mbele kulia ije nyuma kushoto, ya mbele kushoto ije nyuma kulia, na hii ziende katika upande huo. Na ile ya akiba pale nyuma inaanzia hapa nyuma kulia. Yaani zinatembea kwa mtindo huo. Sio utoe tairi ya kulia alafu uweke nyingine ya kulia. Ukitoa ya kulia unachukua kushoto unaweka pale. Hii ya spare unaweka huku kulia. Kwa nini? Gari inategemea kwenye masuala ya wheel balance, wheel alignment. Inaweza ikawa ule mpira ulivyokaa umelika upande mmoja. Japokuwa shauri kutumia mpira umelika upande mmoja. Lakini gari inavyoelemea matairi, lazima tairi itakapobalansishwa itafika wakati tu itakuwa imelalia upande mmoja. Kwa hiyo lazima mpira wa kutoka upande huu uende upande huu na huu uende upande huu.
Bana, huo ni utaalam ambao kama hufahamu vizuri unaweza ukajikuta umeangukia pua. Ripoti za mtaa na ripota kitaa, tulikuwa maeneo ya Lexo hapa. Masaa 24 ufanyaji wa kazi unaendelea, lakini matumizi na ubadilishwaji wa matairi mbalimbali kama ambavyo unaona kwenye hii sehemu. Mimi sina la ziada ama hatuna la ziada mpaka hapo. Barabara Salama episode inayofuata, kitu gani ambacho tutakiongelea? Hakikisha unakaa na sisi na uwe tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nilikuwa na mwalimu Mwakimwagile kuhakikisha nakupatia elimu juu ya barabara salama na matumizi sahihi. Behind the camera naitwa Peters 255. Till next time, bye bye. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.